Kulikuwa na mwanamke mwema sana, mwenye upendo na huruma nyingi, aliyeitwa Mama wa Amina. Alikuwa nguzo ya familia yake, akampenda binti yake Amina kuliko chochote duniani. Kila mara alimwambia, "Amina, wewe ni moyo wa mama." Lakini maisha hayabaki vile vile. Siku moja, mama wa Amina aliugua ugonjwa mkali. Licha ya jitihada za madaktari na maombi ya familia, mapenzi ya Mungu yalitangulia. Mama wa Amina alifariki, akaiacha familia katika huzuni kubwa na machozi yasiyo na kifani. Siku ya mazishi, Amina alihisi dunia nzima imeanguka juu yake. Alikuwa bado mdogo, lakini alielewa kuwa mama yake hatarudi tena. Tafadhali subscribe na share ili kuwafikia wengine, na bonyeza like ili kutuunga mkono. Asanteni sana, tuendelee pamoja. Alijiuliza kwa huzuni, nitamwambia nani siri zangu? Nitamkimbilia nani nitakapohitaji upendo wa mama? Baba yake, baba wa Amina, aliumia sana moyoni. Alimpoteza mke wake mpendwa na kubaki peke yake na mtoto anayehitaji malezi na upendo. Katika siku za mwanzo, alijitahidi kumfariji Amina, akimwambia kila siku, "Mimi nipo hapa mwanangu." Lakini kadiri siku zilivyopita, baba wa Amina alianza kuona ugumu wa kulea mtoto peke yake. Alikuwa na kazi, majukumu ya nyumbani na bado alihitaji kumtunza Amina. Uchovu na huzuni vilianza kumtawala. Siku moja, alimuita Amina akamketisha karibu naye, akamwambia kwa sauti ya upole, "Amina, nataka kukuambia jambo. Nimekuwa nikifikiria kuoa mwanamke mwingine ili atusaidie katika maisha." Maneno hayo yalimuumiza Amina sana, machozi yalimtiririka. Akasema kwa sauti ya uchungu, "Je, mama yangu umemsahau? Mwanamke mwingine atanipenda kama mama alivyofanya?" Baba yake alimkumbatia kwa nguvu, akamwambia, "Hapana mwanangu, hakuna mtu atakayechukua nafasi ya mama yako, lakini nahitaji msaada, mtu wa kutujali na kunisaidia kukulea." Baada ya muda, baba wa Amina alimwoa mwanamke aliyeitwa Mama Salma. Siku alipofika nyumbani, Amina alimwangalia kwa macho yaliyojaa hofu na mashaka. Mama Salma alimsogelea kwa tabasamu na kusema, "Shikamoo Amina, natamani tuwe marafiki." Lakini Amina hakumkubali moyoni. Maumivu ya kumpoteza mama yake yalikuwa bado mapya. Aliona kana kwamba Mama Salma anajaribu kuchukua nafasi ya mama yake, jambo lililomuumiza sana. Siku zilivyopita, Mama Salma alionyesha subra kubwa. Alimpikia Amina chakula anachokipenda, akimsaidia masomo na kumsikiliza kila alipoongea. Lakini Amina alimpuuza, wakati mwingine akamjibu kwa ukali. Siku moja, Amina aliugua vibaya sana usiku. Baba yake alikuwa kazini mbali. Mama Salma alikesha usiku mzima akimhudumia Amina, akimwekea maji baridi kwenye paji la uso, akimwombea kimoyomoyo. Asubuhi ilipofika, Amina alipoamka, alimkuta Mama Salma akiwa bado karibu naye, macho yake akiwa mekundu kwa kukosa usingizi. Kwa mara ya kwanza, moyo wa Amina ulianza kubadilika. Akasema kwa sauti dhaifu, "Asante mama." Neno hilo lilimgusa Mama Salma sana. Alitabasamu kwa upole, machozi yakimtiririka, akasema, "Mimi si mama yako wa kuzaza, lakini nitakupenda kama mtoto wangu." Kuanzia siku hiyo, Amina alianza kuelewa kuwa upendo hauchukui nafasi ya mwingine, bali huongezeka. Ingawa hakumsahau mama yake wa kweli, alijifunza kukubali upendo mpya maishani mwake. Na hapo ndipo Amina aligundua kuwa hata baada ya maumivu makubwa, moyo wa binadamu unaweza kupona na familia inaweza kujengwa tena juu ya uvumilivu, upendo na msamaha.
Mwanzoni, Mama Salma alimpenda Amina kwa moyo wote. Alimchukulia kama mtoto wake mwenyewe. Kila mtu kijijini alishangaa upendo wake. Alikuwa akisema wazi wazi, "Mimi sina mtoto wangu, lakini Amina ni wangu." Amina alifurahia maneno hayo. Moyo wake uliokuwa umejeruhiwa na kifo cha mama yake ulianza kupata tumaini jipya. Alimtii Mama Salma, alimsaidia kazi za nyumbani na alijitahidi kuwa mtoto bora zaidi. Alikuwa anaamka mapema, kufagia nyumba, kuosha vyombo na kusoma kwa bidii. Baba wa Amina alipoyaona hayo, alishukuru Mungu. Aliona familia yake ikirejea katika amani. Aliondoka kwenda kazini kila siku akiwa na moyo mtulivu, bila kujua kilichokuwa kikimsubiri binti yake nyuma ya mlango. Lakini baada ya mwaka mmoja, kila kitu kilibadilika.
Siku ile daktari alipomwambia Salma kuwa hangeweza kupata mtoto, dunia yake ilivunjika vipande vipande. Alitoka hospitalini akiwa kimya, macho yake yakiwa yamejaa hasira iliyofichwa. Tangu siku hiyo, kitu fulani ndani yake kilikufa. Alipoanza kurudi nyumbani, alimtazama Amina kwa macho tofauti. Sio tena macho ya mama, bali macho ya mwanamke aliyejeruhiwa. Kila alipomwona Amina, aliona kumbukumbu ya kile ambacho yeye hakuwa nacho. Mwanzoni ilikuwa kimya tu, hakuna tabasamu, hakuna maneno ya upole. Amina alihisi mabadiliko hayo, lakini hakuelewa sababu. Siku baba alipokwenda kazini asubuhi moja, mlango ulipofungwa, Salma aligeuka ghafla. Sauti yake ikabadilika. "Amina, njoo hapa." Amina alikuja haraka, mikono yake ikitetemeka. "Kwa nini nyumba ni chafu hivi?" "Samahani mama, nilifagia." "Usijibu." Kofi la ghafla lilimwangukia Amina. Alibaki amesimama, macho yakiwa yamejaa machozi, lakini hakulia kwa sauti. Alijifunza haraka kuwa kulia kulimaanisha adhabu zaidi. Kuanzia siku hiyo, mateso yakawa ya kila siku. Baba akiwa kazini, Amina aligeuka mtumwa wa nyumba. Alifanya kazi zote: kupika, kufua, kusafisha, hata kazi ambazo zilimzidi umri wake. Akiwa amechoka, Salma angesema, "Unachoka nini? Wewe si mtoto wangu?" Wakati wa chakula, wakati mwingine alinyimwa. "Kula baadaye, sio muhimu." Usiku Amina alilala akiwa na njaa na machozi. Alimkumbuka mama yake wa kweli, akamuomba Mungu kimya kimya. "Mama, kama ungekuwa hai." Lakini mchana ukirudi, Amina alijifanya mwenye furaha mbele ya baba yake. Alijifunza kutabasamu kwa maumivu. "Uko sawa mwanangu?" Baba aliuliza. "Ndiyo baba," Amina alijibu kwa sauti dhaifu. Salma mbele ya mumewe alikuwa malaika. Alionyesha upendo wa uongo, akimkumbatia Amina mbele yake akisema, "Mtoto wetu ana nidhamu sana." Lakini usiku baba alipolala, Salma alimsogelea Amina na kunong'ona, "Ukisema neno moja tu, nitakuharibu." Amina aliishi kwa hofu. Kila mlango ukifunguliwa, moyo wake uliruka. Kila hatua ya Salma ilimshtua. Alianza kudhoofika, mwili wake ukawa mwembamba, macho yake yakapoteza mwanga wa utoto. Shuleni walimu walianza kugundua mabadiliko. Alikaa kimya, hakujibu maswali, mara nyingi alilala darasani kwa uchovu. Lakini alipoulizwa, alisema niko sawa, kwa sababu hakuamini tena mtu yoyote. Nyumba aliyodhani ni mahali pa usalama ikawa gereza. Mama wa kambo aliyedhani ni tumaini akawa adui wa kimya, na baba aliyemwamini mke wake hakuona chochote. Ndani ya nyumba ile kulikuwa na siri nzito iliyokuwa ikikua kila siku, na siku moja siri hiyo ingetoka kwa njia ambayo hakuna aliyetarajia.
Usiku mmoja baada ya adhabu nzito, Amina alijifungia ndani ya chumba chake. Alikaa sakafuni akijikumbatia, machozi yakimtiririka kimya kimya. Mwili wake ulikuwa umechoka, lakini moyo wake ulikuwa umevunjika zaidi. Akanong'ona kwa sauti dhaifu, "Mama, kama ungekuwa hapa." Ghafla, ukimya wa chumba ukakatizwa na sauti ya upole aliyokuwa ameisahau, lakini bado akiitambua moyoni. "Amina." Moyo wake ukadunda kwa nguvu, akaangalia pande zote kwa hofu. "Usiogope mwanangu." Siku ya kwanza Amina hakuelewa kilichokuwa kinatokea. Alidhani ni mawazo yake au ndoto ya maumivu. Alijifunika uso akilia zaidi. Lakini siku zilivyopita, sauti ile ilianza kurudi mara kwa mara, hasa usiku alipokuwa peke yake. Polepole Amina akaanza kuizoea. "Mama, ni wewe kweli?" "Ndiyo mwanangu, sijawahi kukuacha." Maneno hayo yalileta faraja ndani ya moyo wa Amina. Mama yake alimwambia avumilie, asiharibu moyo wake kwa chuki na aendelee kuwa mwema hata anapoumia. Usiku mmoja, mama yake alimtokea waziwazi ndani ya chumba chake. Mwanga hafifu ulijaza chumba. Alimsogelea Amina kwa upole na kumshika mkono. "Sitakuacha bila msaada," akasema. Akamvisha kikuku kidogo mkononi. "Kikuku hiki kitakusaidia. Kazi zote watakazokupa zitakamilika. Usione hofu." Asubuhi ilipofika, Amina aliamka na kikuku bado kiko mkononi. Hakikuwa ndoto. Kuanzia siku hiyo, mambo yakaanza kubadilika. Kazi zote nzito alizopewa Alizimaliza bila kuchoka. Alifua nguo nyingi, alisafisha nyumba nzima na alipika vizuri kuliko kawaida. Mwili wake haukuchoka kama zamani. Mama wa kambo alianza kushangaa. Inawezekanaje? Alijiuliza. Nilimchosha jana, leo ana nguvu zaidi. Siku zikapita, kazi zikazidi kuongezeka, lakini Amina hakulalamika. Alikaa kimya, macho yake yakiwa na utulivu mpya. Usiku, mama yake alimjia tena chumbani. Endelea kuwa thabiti, alimwambia. Wakati bado haujafika. Mama wa kambo alianza kupata wasiwasi. Alimchunguza Amina kwa karibu. Alianza kuota ndoto mbaya, akimwona mama wa Amina akimtazama kimya kimya. Siku moja, aliona kikuku mkononi mwa Amina. Hicho ni nini? Akauliza kwa sauti kali. Amina kafunika mkono wake haraka. Ni kikuku tu. Tangu siku hiyo, mama wa kambo alianza kumwangalia Amina kwa macho ya mashaka. Alijiuliza ni nguvu gani ilikuwa ikimsaidia mtoto yule. Baba wa Amina naye alianza kushangaa kuona nyumba ikiwa safi kila siku na Amina akionekana mwenye nguvu kuliko zamani. Ndani ya nyumba ile, siri mpya ilikuwa imezaliwa. Siri ambayo mama wa kambo alianza kuihofia na ambayo ingebadilisha kila kitu.
Tafadhali subscribe na share ili kuwafikia wengine, na bonyeza like ili kutuunga mkono. Asanteni sana, tuendelee pamoja.